Hapa.
Nini imetokea?
Mama huyu kwa muda wa miaka 3 anasema alikuwa na uvimbe na alikuwa anaugusa hapa.
Miaka 3.
Ndio, lakini mara baada ya maombi uvimbe umetoka.
Tafuta mama.
Lakini pia miguuni alikuja miguu imevimba sana.
Ndio.
Alikuwa hawezi kuvaa viatu, lakini anasema amekuja peku.
Ulikuwa mama, ulikuwa huwezi kuvaa viatu. Ulikuja?
Nilikuwa na bajaji na bajaji.
Ulikuwa hujavaa viatu? Ulikuwa unashindwa kutembea? Ulikuwa unashindwa kuvaa viatu?
Nilikuwa natembea peku.
Tafuta uvimbe.
Hamna.
Umeenda wapi?
Yesu kachukua.
Miguu. Sasa umevaa viatu.
Sasa hivi nimevaa.
Vaa. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi.
Muujiza mwingine mtume huu hapa.
Nini imetokea?
Mama alikuwa amepitiliza mwezi mzima kujifungua mtume.
Alipitiliza mwezi mzima.
Ndio mtume.
Ana miezi 10 ya mimba.
Ndio 11.
11.
Mara baada tu ya maombi uchungu umeanza.
Uchungu umeshaanza. Umeanza. Unasikia sasa? Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Unataka ukajifungue saa hizi? Haleluya, pigia Yesu makofi. Uchungu umeanza sasa hivi. Miujiza kila mahali. Naomba watu wa media, nini imetokea pale?
Apostle, muujiza mwingine hapa. Baba hapa ndani ya mwezi mzima alikuwa hawezi kutembea bila kutumia ile gongo mtume.
Mwezi mzima alikuwa hawezi kutembea.
Mwezi mzima mtume.
Aya.
Mara baada ya maombi sasa hivi ameweza kutembea.
Njoo, njoo, njoo baba, tembea. Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Mama miaka 3 alikuwa hatembei kabisa mtume.
Yuko wapi?
Huyu hapa nyuma anapanda hapa.
Huyu hapa.
Ndio mtume, alikuwa Ndio, miaka 3 hatembei.
Huyu mama. Amekujaje leo?
Ameletwa na mtoto wake na mjukuu leo.
Mlimletaje? Mlimbeba, mlimshikilia?
Mlimbeba kwenye bajaji.
Mlimbeba? Nini kimetokea sasa hizi?
Sasa hivi tunaona ajabu anatembea.
Pigia Yesu makofi mazuri. Nani mtenda miujiza?
Mtume, kuna muujiza hapa.
Naomba maji kwa ajili ya huyu mama. Na ambulance isogee pale.
Mtume,
Nini imetokea?
Kuna muujiza hapa.
Nini?
Kaka kwa muda wa mwaka mzima alikuwa hawezi kutembea, anasema miguu iliisha nguvu kabisa.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima. Lakini mara baada ya maombi ameweza kutembea mwenyewe kutoka kule nyuma hadi hapa.
Nani amemleta leo? Wako wapi waliomleta waje?
Yupo.
Wako wapi? Waje, waje, waje. Haraka.
Jeni,
Nani yako? Wewe ni nani yake?
Ndio.
Wewe ni nani yake?
Mimi dada yake.
Alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Hawezi baba, tulikuwa tunambeba kama mtoto.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa brother.
Tume, kuna muujiza mwingine hapa.
Umepona. Nini imetokea?
Kaka hapa ndani ya mwaka mzima alivunjika mguu na alikuwa anatembelea haya magongo mawili.
Ndio.
Na leo pia baada ya maombi ameachia magongo anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Naona yule baba anakula zoezi pale. Nani anahusika?
Apostle, ndani ya miaka 2 baba alikuwa hawezi kutembea bila hilo gongo Apostle.
Miaka miwili.
Miaka 2 Apostle.
Ndio huyo anainua miguu.
Ndio mtume.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi sasa hivi anaweza kutembea.
Njoo hapa. Njoo, pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama ndani ya wiki nzima alikuwa hawezi kuinua hata mguu, alikuwa anasaidiwa na mwanae hapa.
Amekujaje?
Amekuja ameshikiliwa na mtoto wake hapa.
Mshike ulivyomshika. Hivyo.
Ndio.
Hivyo. Naomba watu wa mic, watu wa TV wekeni watu sahi pale. Njoo hapa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Apostle, muujiza mwingine.
Baba umepona. Nini imetokea?
Mama hapa alikuwa na uvimbe na alikuwa anatakiwa afanyiwe operation.
Yuko wapi?
Yuko huku kulia kwako.
Alikuwa na uvimbe.
Alikuwa na uvimbe na alikuwa anatakiwa afanyiwe operation.
Na hiyo ni karatasi ya majibu.
Hospitali.
Ndio, nini kimetokea?
Mara baada ya maombi, uvimbe umetoweka.
Mama tafuta. Umeenda wapi? Nani amekuponya?
Yesu.
Umefurahi? Mbona unalia sasa?
Na matatizo mengi.
Unalia kwa sababu ya matatizo mengine. Uvimbe upo tena.
Hamna.
Na hayo mengine yamekwisha. Acha kulia, amini. Kimbia hapa.
Mtume,
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 10 alikuwa anatumia magongo haya.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi ameweza kutembea mwenyewe kutoka.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa baba.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Kaka hapa alikuwa anasumbuliwa na kifua miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili mpaka ikampelekea kuacha shule.
Nini imetokea?
Baada ya maombi tu kile kifua kimemwachia na sasa hivi anaweza kutembea vizuri.
Ulikuwa huwezi kutembea vizuri? Ulikuwa unatembeaje?
Yaani kifua kilikuwa na bana sana na kunichoma.
Sasa hivi Pigia Yesu makofi.
kimeachia.
Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Kwa muda wa miaka 2 binti huyu alikuwa hawezi kabisa kutembea.
Miaka miwili.
Miaka miwili hata siku Amekuja ameshikiliwa pamoja na shangazi yake.
Amekujaje leo? Nini kimetokea sasa?
Baada ya maombi sasa hivi amechukua hatua na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Pigia Yesu makofi huyo binti kwa ajili ya kutembea kwake. Nini imetokea?
Apostle, mama ameteseka na uvimbe kwa muda wa miaka 8.
Ndio.
Na tayari alishaandikiwa kufanyiwa operation.
Aha.
Sasa hivi amefika hapa mara baada ya maombi hakuna tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Aha.
Huyu mama tangu mwezi wa 3 alikuwa amepata stroke upande wa kushoto.
Nini?
Alikuwa amepata stroke upande wake wa kushoto mtume.
Alipata stroke.
Ndio mtume, akawa anatumia hii fimbo lakini pia Mkono alikuwa hawezi kuunyanyua.
Nini imetokea?
Baada ya maombi amenyanyua mkono na fimbo anatembea mtume.
Pigia Yesu makofi. Njoo mama. Njoo.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Mama hapa alikuwa na uvimbe muda zaidi ya miaka 3. Mara baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi?
Ya kizazi.
Tafuta.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa, pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Dada ndani ya miezi 7 alikuwa anasumbuliwa na uvimbe tumboni. Baada ya maombi tu ule uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa mama.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa muda wa miezi 5 alipata ajali na alikuwa Miezi 5.
Miezi 5. Alikuwa anatumia nini?
Alikuwa anatumia fimbo hii hapa lakini pamoja na hiki kola kwenye shingo.
Na shingoni? Ulikuwa huwezi kufanya nini shingo?
Shingo siwezi kugeuka.
Geuka sasa.
Amen.
Ulikuwa huwezi?
Amen. Amenitoa, natumia wheelchair, nimeletwa na wheelchair.
Ulikuwa unatumia wheelchair. Sasa nini kimetokea?
Mungu ameniponya.
Njoo.
Amina.
Tembea. Tembea. Njoo madhabahuni.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Muujiza mtume.
Nini imetokea?
Mama anasema alikuwa na uvimbe tumboni mwake miaka 2.
Mama, uvimbe ulikuwa wapi? Miaka 2.
Ndio.
Tafuta sasa. Hamna. Nani amekuponya?
Yaani baada ya maombi Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Ngoja tumalize na huyu mama akajifungue. Mtoto utatoka, haitachukua muda, kuanzia dakika hii utazaliwa vizuri bila operation, bila mama wako kufanya operation. In Jesus name. Naagiza na naamuru uchungu uchanganye na ukajifungue haraka. Nenda. Hallelujah. Wheelchair hii nani alikuwa anatumia? Wewe ndio ulikuwa unakuja nayo? Nani amekuleta na hii? Yuko wapi? Aje hapa mtoto wake. Huyu.
Mwingine Joe yuko nje.
Na huyu ndio alikuwa anasukuma hii
Joe yuko nje. Ndio. Walinibeba kutoka nyumbani.
toka nyumbani.
Miezi 5 sijatembea, wamesema pingili za mgongo zimesogea na za shingo.
Miezi 5. Njoo ukalie ulipokalia. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wanayefuraha Yesu akitenda miujiza? Na wewe pokea uponyaji kiuchumi. Pokea uponyaji kibiashara. Pokea uponyaji wa kazi. Pokea uponyaji katika maisha yako. Magonjwa ya madeni yamekwisha. Mama, umefurahi? Wewe ni mtoto wake.
Nimefurahi sana.
Haya, ulikuwa unaweka mguu hapa?
Ndio.
Aha, na hapa?
Walikuwa wananipandishia.
Haya, huyu anakusukuma. Msukuma. Ndugu namsukuma mama. Umepona.
Asante Yesu.
Mtoto pia ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Yesu amekuponya na hautateseka tena. Simama sasa. Simama sasa. Simama sasa. Tembea. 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 Haleluya. Nani mtenda miujiza? Na wewe umepona. Wengine ulikuwa unatembea wheelchair kwa habari ya uchumi. Leo unasimama mwenyewe na utatembea. Kiuchumi utatembea mwenyewe. Kibiashara utatembea mwenyewe. Kwa habari ya ndoa utatembea mwenyewe. Usilie tena. Huyu ni mwanao. Ndio mmemleta mama.
Ndio.
Umefurahi?
Ndio, nimefurahi.
Amen. Baba, asante kumponya mwanamke huyu na kuipa furaha familia yake. In Jesus name. Umepokea pingili mpya, umepona magonjwa yote. Amen. Uwe na amani, umepona katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpe kiti pale mpaka apakwe mafuta.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Binti kwa muda wa miaka 3 alikuwa hawezi kutembea kabisa.
Ndio.
Na leo ndugu zake alikuja nao, walitoka kituoni wamebeba mgongoni.
Miaka 3 hatembei.
Miaka 3 Atembei. Leo asubuhi wakati wanakuja ndugu zake walimbeba mgongoni kutoka kituoni hadi hapa.
Aha.
Lakini mara baada ya maombi ameweza kutembea kutoka kwenye hema la wagonjwa.
Njoo hapa, njoo hapa, tembea. Tembea, chukua hatua. Hiyo ni hatua ya ushindi. Pigia Yesu makofi. Alikuwa amebeba.